Pamoja na kwamba nakula mnayo BP yangu mimi 119, 120, nimepanda, ilikuwa 110 kwa 70. Nilikuwa Uingereza wakati fulani, akasema utakufa. Wewe utakufa. Nikiwa Uingereza hapo. Umekuwa mnene mno utakufa, utadondoka. Nikaogopa, nikakimbia, nikaenda kwenye zahanati hapo kwa daktari wangu hapo. Nifika hapo, akasema unataka nini sasa? Naomba nipime BP. Tumbo limekwenda mbele. Huku nyuma nako nina nafasi ya kutosha. Sasa akanipima ile BP. Alipopima yule mwanamke wa kizungu akasema, hey, hey. Nikasema, oh, kumbe nitakufa kweli. Nitakufa kweli jamani. Nikaanza kujihurumia. Halafu akasema, katika watu ambao wana bahati katika nchi ya Uingereza, we ni mmoja wapo. Imekuwaje na mwili wote huo? Kilo 100 hizo, nina kilo 100 wakati huo. Mwili wote huo imekuwaje una BP ya 110 over 70? Nikatoka paka, umeoa? Akasema nimeoa. Una watoto watano. Sasa sikuendelea zaidi. Akasema hii si kawaida. Nikaja, mimi najua mishipa yangu hii ya damu mimi haina cholesterol ya wanyama, haina. Haimo kabisa cholesterol ya wanyama kwenye mishipa yangu mimi haimo. Kwa hiyo damu inakwenda tu vizuri, chui, sina shida. Kwa sababu kula nyama niliacha mwaka 1976 mwezi wa pili mpaka leo. Hapa haingii mbuzi, ng'ombe, kuku, samaki, kondoo hawaingii. Yanaingia majani. Nashinda na masungura huko kwenye majani, nashinda na masungura huko, tunakula majani, maboga mboga hii, maharage maharage nini kadhalika, kwa mambo yamenyoka. Wewe kama unakula nyama kula. Kesho kutwa nitakuja hapo tukisema kwamba tarumbeta ya mwana itakapolia.